Karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi majini walivyojenga nyumba kwenye kiwanja changu, na hii ni sehemu ya sita na ya mwisho. Katika sehemu ya tano tulishia pale ambapo Zakaria anasema dalali akaweza kunipa ushauri akasema, Zakaria, hapa tuende tukae nje kwa sababu hatujui kabisa huyu mtu ambaye anaishi umndani, lakini pia anaweza akaja akaanzisha madai mengine kwamba tumemuibia mpesa umndani. Na kumbuka wewe na mimi hapa tupo kinyume na sheria, hii kesi iko serikali ya mtaa. Ina maana wewe na mimi tumekuja hapa tu ni kinyume na sheria. Baada ya pale anasema nikaweza kumuelewa sana bwana dalali na tukaweza kutoka nje ili kumsubiri yule mtu, lakini anasema tumekaa pale kama masaa 2 ule usiku mpaka imefika mida ya saa 5 yule mtu atokei tu, jambo ambayo linipa matatizo sana ya kiakili ya kufikiri. Nikamwambia bwana dalali, huyu mtu yeye ndo kajenga hapa na vitu vyake viko ndani na akaacha mlango wazi, lakini anakaa mpaka saa hizi na aweze kutokea hivi, aogopi labda kuna wizi au atakuwa katuona anaogopa kuja? Anasema baada ya pale dalali akasema inawezekana akatuona kwa mbali kwamba sisi tuko hapa nje, ina maana anaogopa kuja. Nikasema hapana, lakini anaogopaje kuja wakati yeye ndo ameweka gharama nyingi kuliko hata mimi, na yeye ndo amejenga na kuna vitu vyake hapa. Lakini anasema yani hapa atajiuliza vitu vingi sana, lakini hatujui ni nini ambacho kinaendelea. Baada ya pale anasema baada ya kukaa tena lisali moja likaongezeka, kwa hiyo akawa kama masaa 3, wakaweza kuingia ndani wakashauriana. Anasema baada ya pale mimi na dalali tukaweza kuingia ndani. Tulivyoingia ndani tukaweza kuingia katika chumba kile kimoja ambacho hakina godoro. Anasema nikachukua mkeka ambao mimi nilikwisha kuchukua kutoka nyumbani. Maana nyumbani nilitoka na mkeka pamoja na shuka mbili. Kwa maana kwamba kama ambavyo niliagana na yule dalali tuje kulala huku leo. Baada ya pale anasema nikaweza kutandika ule mkeka mle ndani katika tiles. Baada ya pale tukaweza kukaa. Tumekaa tunapiga piga story. Baada yake dalali akaniambia, Bwana Zakaria, mimi tokea nimetoka ile nyumbani ule muda nimekula mchana tu, sijala usiku. Kwa hiyo naomba nifike mpaka pale mbele nikanunue chakula ili nile, tukija hapa tuendelee na ili lindo ili tuweze kukutana na huyu mtu. Baada ya pale nikamwambia, kwa kweli naomba tu nikakuchukulie hicho chakula, kama ujala haina shida, mimi naweza kukununulia wewe nisubiri. Anasema baada ya pale tukaonekana kama tunasukumiziana nani abaki pale. Baada ya pale kwamba tulikuwa ni uoga fulani ambao kila mtu alikuwa hataki kubaki pale. Anasema tukaweza kuagana pale na tukaondoka wote, mimi na yule dalali kuelekea sehemu ambayo anauza chakula. Tulipofika sehemu ambayo anauza chakula, ndugu msikilizaji, tukanunua chakula na tukasema twende tukale kule kule, tusichelewe sana, inawezekana yeye akaja akafunga mlango akalala. Anasema baada ya hapo mimi na dalali tukaweza kuchukua kile chakula na tukaelekea kule nyumbani. Tumefika kule tukaingia katika chumba ambacho tumetandika pale mkeka na tukaweza kufunga ule mlango kana kwamba nyumbani ni kwetu, ndugu msikilizaji, mlango wa barazani, na tukaweza kula kile chakula, lakini tumekaa macho mpaka mida ya saa 8 nane. Naona bwana dalali alipitiwa na usingizi na mimi badala yake sikujielewa nikapitiwa na usingizi. Tumekuja kustuka mida kama saa 10, tukashangazwa, nikamwamsha bwana dalali. Hivyo muamsha naye pia akashtuka, tukaanza kukagua kagua ndani ya nyumba, hamna mtu yoyote ambaye alionyesha dalili kwamba amefika au amegonga mlango. Baada ya pale anasema tukaweza kusubiri mpaka saa 11, hamna mtu yoyote ambaye ametokea mpaka saa 12 asubuhi. Baada ya pale anasema dalali akaweza kuniambia mimi Zakaria kwamba bwana Zakaria, mimi naenda kuendelea na majukumu ya nyumbani na mimi pia naenda kuangalia familia yangu jinsi ambavyo imeamka. Ina maana hapa wewe leo utaendelea tena kulala? Akasema ese bwana dalali, ndo kwanza hapa hatujamwona mhusika wa hii nyumba na jana hajarudi kabisa. Mimi nakuomba tuendelee tena kulala, nitakulipa kama kawaida ndugu yangu. Akasema sawa, haina shida. Nikampatia shilingi 25,000 bwana dalali kwa ajili ya asante ya kunisubiri pale usiku mzima. Na baada yake anasema dalali akawa ameondoka na mimi nikajiandaa pale ili niondoke kwenda nyumbani, na mlango nikaacha vile vile kama kawaida pale. Nilipofika nyumbani, mama Abduli akawa na shauku sana ya kuniuliza kitu ambacho kimeendelea. Nikamsimulia mama Abduli kwamba nimefika kule, lakini tumekuta ndani kila kitu, tumekuta kitanda, tumekuta vitu kabisa sebleni na hata jikoni pia, na maji pia yanatoka kabisa ndani na kuna umeme furu kabisa. Lakini cha ajabu hatujawahi kukutana na mtu yeyote ambaye anakaa pale. Hiyo jana tumelala mpaka asubuhi, hamna mtu yeyote ambaye kaja. Mama Abduli anasema hata yeye pia alishangazwa sana. Akasema ina maana hajaja mtu yoyote. Nikamwambia Mama Abduli ndio, ni jambo ambalo pia hata sisi pia tunatushangaza. Baada ya pale anasema nikasema ngoja nipigie ofisi ya serikali ya mtaa simu kuwajulisha.
Anasema nilipopiga simu akapokea mtendaji, nikamwelekeza, nikamwambia mtendaji, mimi nimeona kimya kirefu sana, muda mrefu hujanipa taarifa yoyote. Amesema ni kweli bwana Zakaria, lakini hili jambo kama ambavyo nimekwisha kukuambia kwamba tumepeleka ngazi ambayo inafuata, na nimepata ripoti kwamba askari wanafanya upelelezi ili wabaini kwamba mtu gani ambao anahusika na kujenga pale. Na kumbuka hili jambo ni kisheria, sio haraka haraka namna hiyo bwana Zakaria, haki yako itapatikana tu, wala usijali. Baada ya hapo akasema, nikamwambia bwana dalali, bwana mimi bwana mtendaji, mimi bwana nilienda kule jana na dalali na tumeweza kulala mpaka asubuhi. Anasema mmeenda na mkalala? Amesema ndiyo, tumelala mpaka asubuhi, lakini hamna mtu yoyote ambaye katokea. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kuhabarishe isije siku moja ukasikia kwamba labda tumepewa kesi nyingine labda ya kuiba au kitu chochote. Sisi tunaenda kwa ajili ya kupambania yale maeneo. Akasema na hapo ni kinyume na sheria unachokifanya, lakini inakubudi tu ifanye hivyo kwa sababu hamna kitu chochote ambacho kinaendelea hapa, ni upambanaji kuwatafuta hao watu. Ina maana wewe tutajua huko mbele ikitokea lolote tutajua tunafanya vipi. Mimi niko pamoja na wewe. Baada ya pale anasema yale maneno aliweza kunitia moyo sana, na baada ya pale nikamwambia mke wangu mimi leo pia nitaenda kuendelea kulala. Basi jioni ilipofika bwana dalali nikawa nimempigia simu, nikamwambia bwana dalali tuelekee kule katika site tukalale tena. Mke wangu alinitakia safari njema sana kwa sababu alikuwa hajui nini ambao kinaenda kunikuta na nani ambao naenda kukutana naye. Anasema tukaweza kuondoka tukakutana sehemu ambayo mimi na dalali tukaagana tukutane, na baada ya hapo tukaingia mpaka katika ile nyumba, na kweli tulikuja pale pia kama kawaida tukakuta zile taa kama ambavyo mimi nimezima asubuhi pako vile vile, ndugu msikilizaji. Tukaweza kuingia ndani kama kawaida. Tumeingia ndani hamna dalili yoyote ya kwamba mtu ambaye alifika pale. Tukawasha taa kama kawaida. Ile saa 2 ya usiku ilikuwa. Baada ya pale anasema tuweza kulala tena mpaka asubuhi, hamna chochote ambacho kilitokea. Ndugu msikilizaji, siku ya tatu pia Mama Abduli yule dada akawa amesema leo tena mimi sitakuja kulala kwa sababu nina kazi zangu. Kumbuka leo siku mbili mfululizo nimekuja huko. Kwa hiyo leo mimi sitafika. Baada ya pale Mama Abduli, baada ya kumjulisha hivyo, Mama Abduli akasema mume wangu mimi nafika huko huko, tutalala wote leo hapo. Na ikiwezekana kabisa tuanze kuhamia kabisa mdogo mdogo. Anasema Mama Abduli umejipa ujasiri vipi wa kusema hivyo? Amesema bana, inawezekana hiyo nyumba ndio hivyo. Sisi tunahamia, kama wenyewe watafika basi watutoe. Na kweli ni bora wao watukute sisi ndani kuliko wao kuwakuta humo ndani. Kuwatoa itakuwa kazi ngumu sana. Bora sisi watukute humo ndani, napo pia kututoa itakuwa kazi ngumu sana. Kwa hiyo kesi itaanzia hapo hapo. Anasema ile wazo lilikuwa nzuri sana. Nakumbuka Mama Abduli alikuja ile siku tukalala mpaka asubuhi, hamna chochote ambacho kilitokea. Siku ya pili yake Mama Abduli akasema hapa Baba Abduli tukachukue vyombo nyumbani kabisa tuhamishie. Anasema siku ya pili tukaanza kuhamisha vyombo mdogo mdogo. Siku ya tatu na ya nne tulikuwa tushakamilisha vyombo vyote vyetu pale tushahamia kabisa na mtoto wetu wa Abduli. Anasema ilipita kama wiki, ulipita mwezi, ilipita miezi mitatu, hamna mtu yoyote ambaye katokea katika ile nyumba, ndugu msikilizaji, yani kitu ambacho kilishangaza sana. Na baada ya pale anasema tukatoa ile ripoti ofisi ya serikali ya mtaa, na baada ya pale anasema ninyi ni wamiliki wa hiyo nyumba kuanzia leo, na tunawatengenezea hati miliki ya hiyo nyumba, na mtu yoyote ambaye atajitokeza hapo basi tutajua nakabiliana naye vipi kisheria. Anasema kuanzia ile siku, ndugu msikilizaji, ile nyumba mpaka leo hii ninavyokuambia tuna miaka kama mitatu mimi na Mama Abduli tunaishi pale, hakijawahi kutokea kitu chochote kile kibaya, na tunaishi vizuri kabisa. Hatujawahi kuitokea kitu chochote usiku au mchana au kuota njozi yoyote ambayo ni mbaya. Kwa hiyo baada ya pale tulipotaka sasa kujua chimbuchimbu zaidi ya ile nyumba kwamba nani ambaye alihusika pale kujenga, anasema watu wa visomo vya dini, tulikutana na shehe mmoja ambao ni mkubwa, akaweza kututafsiria ile hali, akatuambia kwamba hao ni majini ndio ambao wamejenga pale, na hao ni majini wema sana. Yaani hawa majini wako aina tofauti tofauti, kuna majini waasi na kuna majini ambao wanafanya wema. Ina maana hao majini ambao walikuja katika maisha yenu nyie, walikuja tu kuwaletea hiyo zawadi, ndio ambao wamewajengea pale. Ina maana hawakuja kwa ubaya na ninyi, wakiwa wanataka ubaya wakiwazuru kabisa. Ina maana hao majini sio wabaya, ndio maana wamewapa hiyo kama zawadi, wamewajengea hiyo nyumba. Anasema yale maneno tukaweza kuyasikiliza ile siku na tukaamini, tukasema ni kweli, kwa sababu huyu mtu atokei mpaka leo. Ndugu msikilizaji, mpaka leo hii kama ambavyo nimekwisha kusema ni mwaka wa tatu sasa tunaishi pale, hatujawahi kusumbuliwa na mtu yoyote, na tuna hati miliki ile nyumba na tunaishi kwenye nyumba ya kisasa kabisa ambayo mimi na Mama Abduli hatukutegemea kama ambapo tunaweza tukaishi katika nyumba kama ile. Na mtoto wetu sisi Abduli yuko darasa la tano, ni mkubwa kabisa na analala katika chumba chake, na sisi pia tunafanya shughuli zetu mle mle ndani, na vitu pia tulivikuta, ndugu msikilizaji, baadhi ya vitu vimewekwa kama sofa pale sebleni, flat TV. Kwa hiyo vile vitu vilikuwa kama tu zawadi kwetu, na mpaka leo hii tunaishi vizuri kabisa. Anasema bwana, huo ndio mwisho wa mkasa huu.
Kwa hiyo tukutane katika kisa ambacho kinafuata hapo mbele, lakini usiache kulike, kushare na kucomment. Kuandaa content ni ngumu sana ndugu wasikilizaji. Kwa hiyo ambavyo kama unavutiwa na simulizi hizi, simulizi ziko nyingi sana. Ina maana support yako ni kucomment, kushare na kulike. Kuna watu ambao wanafuatilia visa, wanakuja mpaka DM wananiambia siku mbili hujaposti, siku mbili hujaposti, afu ukiangalia hata kunifollow kwenye hajanifollow. Follow page, comment, onesha kushare, ndipo nami pia inanipa nguvu ya kuendelea kuposti.